Tayari yameelezwa vizuri na walionitangulia kusema. Kwa sababu hiyo nisingependa kuyarudia, lakini nieleze tu kile ambacho kitajielekeza kwenye hotuba yangu. Hotuba yangu itajielekeza kwa uchache, ingawa mdogo wangu Mrisho Mpoto alisema miezi 6 tu anataka kutuambia nini. Sasa huko ndio nakoelekea kuwaeleza yaliyotendeka kwa miezi 6, na baadaye nitarudi kwenye lililotuleta leo hapa. Kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango pamoja na wataalamu wote wa Wizara ya Fedha, SMT na SMZ kwa kuandaa mpango huu wa kuinua uchumi na kukabiliana na Uviko 19. Kama mlivyosikia, mpango huu wa mwaka mmoja una jumla thamani zimeshatajwa trilioni 3.62. Hivyo basi nitumie fursa hii kulishukuru sana Shirika la Fedha Duniani kwa kutunga mkono kutekeleza mpango huu na kutupatia mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani 576 milioni, sawa na takriban shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kutekeleza mpango huu. Na washukuru pia wadau wengine wote wa maendeleo wakiwemo serikali ya China, Benki ya Dunia na Umoja wa Ulaya kwa kuonesha nia ya kutunga mkono kutekeleza mpango huu. Yaani baada ya pesa hizi hawa pia tuko nao kwenye mazungumzo, wataingiza pia fedha tuende kwenye maeneo mengine au kukuza zaidi maeneo haya. Mpango huu aidha tunawakaribisha wadau wengine waungane nasi katika mpango huu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema ni takriban miezi 6 sasa imepita tangu serikali ya awamu ya 6 ingie madarakani tarehe 19 Machi 2021. Miezi 6 hii haikuwa miepesi, maana kama mnavyofahamu awamu ya 6 iliingia madarakani katika mazingira ya kipekee sana kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu hiyo, ingawa mimi nilikuwa makamu wake wa rais na wengine tuliokuwepo serikalini, lakini ukweli ni kwamba hatukuwa tumejiandaa na lile. Zaidi ya hapo, hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa kiongozi mahiri na jasiri. Hivyo basi si rahisi kuvaa viatu vyake. Viatu vyake bado ni vikubwa kwangu. Kama hiyo haitoshi, mtakumbuka wakati nimekabidhiwa dhamana ya kuongoza taifa letu, wimbi la pili la korona nalo ndio lilikuwa limeanza kushika kasi. Hivyo hatukujua tuanzie wapi. Hii ndio sababu kwenye hotuba yangu ya kwanza niliyoitoa baada ya kuapishwa, niliwaomba na kuwashawishi sana Watanzania tuwe watulivu, tudumishe umoja na mshikamano na pia tuwe kitu kimoja. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kunielewa na kuitika wito nilioutoa na hatimaye tukaweza kuvuka salama kwenye kipindi kile kigumu, huku taifa letu likibaki salama na imara. Kwa hakika Watanzania tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipongeza sisi wenyewe kwa kuvuka mtihani huu salama. Sio mataifa mengi yangeweza kuvuka jinsi tulivyovuka. Wapo wenzetu wengi ambao wangeshindwa na kuingia kwenye machafuko, lakini sisi tumeweza kushinda mtihani huu. Hivyo basi nawapongeza sana Watanzania wenzangu kwa utulivu tunaouonesha. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kutokana na utulivu huo, umoja na mshikamano tuliouonesha, serikali imeweza kutimiza majukumu yake vizuri na kuweza kupata mafanikio mengi makubwa ambayo naomba nitumie fursa hii kuyataja kwa uchache. Kwanza ni suala la amani na usalama. Kama nilivyoshasema kwamba amani na usalama ndio msingi mkuu wa maendeleo ya taifa lolote, nasi tumefanikiwa kuenzi amani na usalama wetu nchini.
Hivyo nafarijika kuona kuwa kwenye kipindi cha miezi 6 iliyopita tumeweza kudumisha amani na usalama. Hivyo basi nivishukuru sana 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 vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanayoifanya. Aidha, nawashukuru Watanzania wote kwa kuendeleza utamaduni wetu wa kudumisha amani. Vile vile nawashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kuliombea na kuliweka taifa letu mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana viongozi wa dini. Mbali na kudumisha amani, tumeweza kulinda na kuimarisha muungano wetu adhimu. Kwenye kipindi kifupi cha miezi 6 tumeweza kutatua changamoto 11 za muungano, ikiwemo masuala ya usimamizi wa ukokotoaji na ukusanyaji wa kodi kwenye huduma za simu unaofanywa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar, sheria ya uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, pamoja na swala la ucheleweshaji wa mikataba mbalimbali ya miradi ya maendeleo. Kukuwa na ucheleweshaji mkubwa wa mradi wa barabara ya Chake Chake Wete, ujenzi wa hospitali ya Binguni na taasisi ya afya, na sasa mikataba hiyo inaendelea kufanyiwa kazi. Hakuna shaka kutatuliwa kero hizo kumeimarisha zaidi muungano wetu. Eneo jingine ambalo serikali imejitahidi kuelekeza nguvu kubwa kwenye miezi 6 iliyopita ni uchumi. Na katika hilo mtakumbuka katika hotuba yangu bungeni tarehe 22 Aprili 21 nilitaja baadhi ya hatua tulizopanga kuzichukua ili kukuza uchumi, ikiwemo kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi jumla vinabaki kuwa imara, kutathmini mifumo, taratibu na viwango vya kodi, kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kadhalika. Nafarijika kuona kuwa kwenye miezi 6 iliyopita tumetekeleza hayo yote. Mathalan, kuhusu usimamizi wa viashiria vya uchumi jumla, ukuaji wa pato la taifa kwenye robo ya pili ya mwaka huu kutoka Aprili mpaka Juni 2021, uchumi umeongezeka hadi kufikia asilimia 4.3 ukilinganisha na asilimia 4 kipindi kama hicho mwaka uliopita. Tumeweza pia kudhibiti mfumuko wa bei ambapo umeendelea kuwa na tarakimu moja. Katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Septemba 2021, mfumuko wa bei ulikuwa kwa wastani wa asilimia 4. Hadi mwezi Agosti 2021, akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani bilioni 5.8 iliyotosheleza kuagiza bidhaa za huduma nje kwa kipindi cha miezi 6 ikilinganishwa na akiba ya dola za Marekani bilioni 4.9 ambayo ilikuwa kipindi kilichopita mwaka uliopita kipindi kama hiki.